Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la ulum alhadith, mafunzo ya hadithi, na itakuwa ni sehemu ya tatu. Sehemu hii ya tatu tutazungumza kuhusu maudhu ilmi alhadithi dirayatan, yani maudhui au kinachozungumzwa na kuelezewa hii elimu ya hadithi ya diraya ni kitu gani, inalenga nini hii ilmu alhadithi dirayatan. Kama tulivyosema kwamba ilmu hadithi diraya inafungamana moja kwa moja na ahwal za sanadi na ahwal za matni, yani mtiririko wa mapokezi ya wapokezi wa hadithi na kilichopokewa ambacho kinaangaliwa katika pande mbili za kukubaliwa au kuto kukubaliwa. Kwa hivyo hii wanaita ilmu alhadithi diraya. Sasa elimu hii inalenga nini zaidi? Ndugu zangu Waislamu, ilmu alhadithi diraya inalenga moja kwa moja kwa vitu viwili vikuu: arrawi, mpokeaji, msimulizi aliyepokea hadithi. Huyu arrawi alipokea hadithi, basi ilmu diraya inamlenga zaidi huyu yuko vipi, ana masharti yake, ana sifa zake za kupokewa hadithi zake na ahkami zake mbalimbali. Halafu vile vile inalenga moja kwa moja almarwiyu, kilichopokewa. Je, kilichopokewa kipo katika hali gani? Je, kipo katika hali ya siha, yani sahihi, au kipo katika hali ya dhaifu, ni dhaifu? Kwa hivyo min haithu sihhati wa adami, kwa upande wa kusihi au kuto kusihi, kwa sababu wakati mwingine kilichopokewa kinakuwa si sahihi, ni batil, ni uzushi na bid'a na mengineyo. Kwa hivyo lazima kichunguzwe na kifuatiliwe kwa hali ya juu kabisa kilichopokewa kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza au kutenda au kukiri jambo hili au kitu hichi. Kwa hivyo arrawi kakusudia hapa ni sanadi. Elimu alhadithi ya diraya inalenga moja kwa moja kwa upande wa asanadi, yani mpokezi. Tukisema asali nakusudia ni njia za kukufikisha wewe katika matni, yani wanaita silsilatu ruwat almawsulatu lilmatni, ni mitiririko au mtiririko ya wapokezi ambao wapokezi hao wanakufikisha moja kwa moja katika simulizi fulani au kilichopokewa. Kwa hivyo lazima tujue arrawi na tumjue almarwi, kilichopokewa. Min haythu alqabul wa radd, kwa upande wa kusihi, kukubaliwa na kuchukuliwa hukumu hiyo, au raddu, au kurejeshwa na kukataliwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni somo jepesi, bali linahitaji kidogo mazingatio mazuri na ya undani kabisa, kwamba somo hili la ilmu alhadithi diraya maudhui yake ni kwamba inamlenga moja kwa moja arrawi, mpokezi, yani as-sanadi, na almatni, kilichopokewa, almarwi, kinaangaliwa na kupigwa darmini katika vipengele vikuu: arraddu, Kurejeshwa, alqabul, kukubaliwa. Wallahu a'lamu ahkam.